Kutoka Mvuha, wilaya ya Morogoro na mkoa huu wa Morogoro, hii ni Wasafi Media. Siku chache kabla ya darasa la saba kuanza kufanya mtihani wao wa kumaliza au kuhitimu darasa la saba, Wasafi Media tumefika hapa kuzungumza na wanafunzi, lakini pia kuzungumza na walimu pamoja na wadau wa elimu, kutaka kujua ni namna gani ambavyo wao wamejiandaa kuelekea kufanya mtihani huu wa darasa la saba.
Kwa jina naitwa Hamisi Ramadhani Musa, ni mwanafunzi wa darasa la saba. Walimu wametuandaa vizuri na mwenyewe nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mtihani unaokuja mbele yetu, mtihani wa taifa wa darasa la saba. Nawashukuru walimu kwa kutuandaa vyema kwa ajili ya mtihani wa taifa wa darasa la saba.
Kwa jina naitwa Gladness Excel, ni mwanafunzi wa darasa la saba, nimetokea katika shule ya msingi Mvua. Nimejiandaa vizuri na mtihani unaokuja mbele yetu, na uhakika nitafaulu na kuwashukuru walimu waliotufundisha.
Naitwa Mwalimu Salome Mnyangalila Lutela, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mvuha. Katika swala zima la mitihani ya darasa la saba, kwa kweli nimejiandaa vizuri na natarajia kwamba wanafunzi wangu wa darasa la saba watafanya vizuri kwa sababu nilikuwa na mitihani ya kila wiki. Walikuwa wanafanya vizuri katika mitihani hiyo. Kwa hiyo natarajia kwamba katika mtihani wa mwisho kabisa watafanya vizuri zaidi. Hali ya miundombinu ya shule yangu ni mizuri. Madarasa na madawati, madarasa yako vizuri ingawa kuna mengine yanahitaji kufanyiwa ukarabati. Madawati sio mengi sana, yani tunafanya mchakato wa kuweza kutengeneza madawati mengine. Yaliyopo hayatoshelezi kwa sasa. Walimu na wanafunzi, wanafunzi ni wengi sana. Walimu ni wachache, sio wengi sana. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano watuletee msaada ili tuweze kupata madawati ya kutosha na tuweze pia kuwa na madarasa ya kutosha.
Kwa jina naitwa Salum Abdalla Mahehela, ni mwenyekiti wa shule ya msingi Mvuha. Ushiriki wazazi katika kuchangia nguvu kazi au elimu ya shule ya msingi Mvuha, mara kunapotokea changamoto, ushiriki wao ni mkubwa sana, hasa tunapotaka kujenga majengo ya shule. Maandalizi ya darasa la saba mwaka huu, huwa nilimwambia mwalimu mkuu atuitie wazazi wa darasa la saba wote waje tukae nao kikao, ili kuambia watoto wao wasiende nyumbani wanapokuja saa 12 wawe wanakula chakula hapa hapa, kwa sababu muda uliobaki ni mdogo. Wazazi waliitikia wito huo, tukapanga nao bajeti na walikubali, na watoto wao darasa la saba hawaendi nyumbani. Wakishakuja shuleni tu wanakula chakula hapa hapa, wanaondoka saa 12 nyumbani.
Mimi naitwa Lucas Lemomo, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Morogoro, lakini diwani kata ya Matuli. Kwa ujumla tuna upungufu mkubwa wa madarasa hasa mwaka 2021, lakini kama halmashauri tumepambana nayo sana na tumehakikisha kwamba watoto wote wameenda shule na wamekaa kwenye viti na madarasa karibu 41. Sisi kama halmashauri kupitia nguvu za wananchi tumeweza kuyakamilisha kujenga, ingawa mengine yana upungufu madogo madogo tu ya miundombinu ambayo tunaendelea kukamilisha hatua kwa hatua kadri fedha zinavyopata. Lakini kiujumla wananchi wetu wana mwamko mkubwa sana kwenye kata zetu kuhakikisha kwamba wanaweza kuibua kuanza kujenga darasa, kwa sababu halmashauri sisi tunahamasisha wananchi waanze wenyewe kujenga kwenye ngazi ya msingi ambayo hata kwenye mpaka usawa wa linta au maboma yale, alafu halmashauri tunapokea kuhakikisha tunakamilisha yote na miundombinu pamoja. Hali ya madawati sio nzuri pia, sio nzuri, lakini kama halmashauri tumeanza kupambana na hilo. Tumenunua magogo majuzi hapa zaidi ya 700 ambayo tunatarajia kutengeneza madawati mwaka huu huu kabla ya kufunguliwa shule. Tutaanza kutengeneza madawati sio chini ya 800 ambayo yatalenga shule za msingi na sekondari. Safari hii kwa kweli watoto wengi wapo kwenye makambi, na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri tumehamasisha hilo kupitia baraza la madiwani kwamba watoto waanze kulelewa kwenye makambi mwezi mmoja hata kabla, ili waweze kujikumbusha yale yote waliojisomea kwa miaka hiyo yote, na ili wanapoweza kwenda kutahiniwa tarehe 8 maanake wote wawe vizuri. Lakini kwa kweli kwa safari hii tunaweza kuwa na upungufu mkubwa wa madarasa kwa sababu watoto tunatarajia kuwa watafaulu wengi sana.
Kwa jinsi ambavyo tumejiandaa tofauti na miaka yote.
Kwa majina naitwa Albert Nestor Luko. Kwa cheo changu nilichoteuliwa kufika hapa halmashauri ni afisa elimu vifaa na takwimu, ila kwa sasa na kaimu ofisi ya afisa elimu msingi halmashauri ya Morogoro. Kuna mikakati mingi ambayo tumejipangia kama halmashauri. La kwanza kabisa ni kufanya hii mitihani ya ndani kwamba moko za wilaya. Pia la pili ni mitihani ile ya ndani ya ujirani mwema, yani shule kata na kata nyingine na shule zingine nachanganya, wanafanya ile mitihani ya ujirani mwema. Hali kadhalika shule yenyewe husika mitihani ya ndani inafanyika na majadiliano. Hali kadhalika pia kuna mkakati wa masaa ya ziada kuwaelekeza hususani darasa ambalo tunatarajia kufanya mtihani.
Ni wanafunzi wangapi ambao wanatarajia kufanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu?
Mwaka huu idadi ya wanafunzi ukilinganisha na shule zetu za serikali ambazo zinafanya mtihani ni shule 157 ambazo ndio za serikali. Watahiniwa wanaofanya mtihani ni wavulana ni 4183, wasichana 3954. Jumla yake ya wanafunzi wanaotarajia kufanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi ni 8137. Shule ya msingi kwa ujumla, hali ya miundombinu hususan ya madarasa, kuna upungufu mkubwa wa madarasa. Hali ya madawati hali kadhalika bado kuna upungufu wa kutosha, lakini tushafanya mikakati ya kuongeza madawati. Kwanza kukarabati madawati ambayo yameharibika shuleni kwa kutumia vifungu vyao vya ukarabati kupitia fedha zile za elimu bure bila malipo. Hali kadhalika mikakati ambayo tumejiwekea ni kuomba, huwa tunaomba vibali kwa mkurugenzi ili kuweza kuruhusu kwenye miti inayopatikana kwenye mazingira halisi waweze kuvuna ile na kutengeneza madawati ya kutosha, na mikakati hiyo ipo na baadhi ya shule zipo kwenye utekelezaji